Ulishaliwa mwaka mpya. Sema Yesu nisaidie sana. Nataka nikazie hapo. Mwingine mwaka mpya hamna Krismasi kashachinjwa. Ya tatu. Kumbe jina kuacha uzinzi. Amen. Wangapi mmechezeka hapa? Najua mwezi kunyosha. Nani kafanya uzinzi mwaka mpya? Hata usiponyosha mbingu zinakuona.
Amina.
Siku ya kiyama utaulizwa. Nani? Nyosha mkono nikuombea hapa mbele za Mungu. Nani kachinjwa? Tumia neno kuchinjwa. Nani kachinjwa? Mmejikaza. Nani kachinjwa Krismasi? Mwaka mpya. Yaani kwenye uzinzi hapo watu wamekasirika. Yote mwaka mzima atakuwa na mikosi. Nuksi. Subiri subiri hata mwezi wa 8 huko wa 7. Tunakutia moyo mzinzi. Haleluya. Wewe usiyepita na sketi. Wewe usiyepita na suruali za blue.
Amen.
Mzinzi. Kuna watu kwenye mwaka mpya walizini. Hata kama sio hapo huko. Na Krismasi. Fuatilia maisha yao. Na wewe ukijichanganya ukutana nao kimwili umeisha. Wote, yani maana yake inakuwa ni mnyororo wa uzinzi. Uzinzi kwa uzinzi, mnyororo. Unapoanza mwaka jiepushe na roho za uzinzi. Ndio maana sasa hivi hapa tunavyoongea, kuna kakijana, kuna kadada huko anakufuatilia kweli. Kanataka, haleluya. Kalipue, haleluya. Ambie fire. Amen. Hiyo imeshaeleweka hiyo. Sema nakataa kuchinjwa. Mwanaume sema nakataa kuchinja, mwanamke sema nakataa kuchinjwa. Sita, uchawi. Acha kwenda kwa waganga. Uchawi kwenye mabano kwenda kwa waganga. Acha kwenda kwa waganga. Huu mwaka utatandikwa na Mungu. Hey, huu mwaka ni wa Mungu. Nenda kwa mganga uone. Utatandikwa. Sio kumcheki mume wako. Nenda kucheki si nyota. Si kucheki biashara si imeendaje. Na wewe uliye na dawa za mganga nyumbani, zilete huko hapa na kuona. Una midawa huko ndani. Unaweka kwenye ulimi ili ukamate wanaume za watu. Nikimsemesha tu aje. Mmoja utalala na jini ngoja. Sema amina.
Amina.
Huu mwaka sio mwaka wa ku appreciate mambo ya nini? Ya sangoma. Nikisema sangoma sio unaelewa?
Amina.
Hayo mambo achana nayo. Usidanganyike upeleke uchumi wako au pesa kwa mganga. Mwaka utakuwa ni mgumu sana. Huu mwaka wa kishindo cha Bwana wa majeshi ni mwaka wa Bwana. Ukisoma maandiko kule kwenye Mambo ya Nyakati kule, Mungu aliwaadhibu watu ambao hawakutii manabii kwa sababu walikuwa wanatumikia miungu. Aliwaua. Sema amina. Aliwaua. Namba ngapi? Acha kuabudu sanamu. Kama aliyefunuliwa ndoto leo. Ulifunuliwa leo. Hiyo ndoto, nywele zote zinapalilia makaburi. Palilia kaburi sio issue, sio shida. Kujengelea kaburi sio shida. Je, unapojengelea mnachinja na nyama mnakula pale? Hayo ndio maana. Palilia, safisha, ondoka. Acha kwenda kusafiri safiri kwenda sisi tunaenda kujengelea, si nini, tumeweka kikao cha ukoo, si nini. Huu mwaka acha hayo mambo. Si kwenda kuchanjwa chale, si umechanjwa chale, nunua mafuta ya upako haraka ukayapake ndani ya siku 7. Yako hapa madhabahuni. Mungu anakujua huyo. Sema amina.
Amina.
Acha. Huu mwaka sio kuabudu watu wakupe hela. Watu wengine mnaabuduji watu. Unamkuta pua zimeenda upande na mwita handsome boy ili akupe hela. Miaka 85. Sema amina. Amina. Huu mwaka sio wa kuabudu watu. Kuwaita majina makubwa makubwa ili upewe hela. Huu mwaka ni wa kumwabudu mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa dunia, Mungu wa nchi. Ndiye atakaye kufungulia milango.
Haleluya. Acha uongo, waoga, waongo. Huu mwaka acha uongo. Sengenya watumishi wa Mungu, sengenya makanisa, sengenya watumishi mbalimbali. Acha. Haleluya.
Amina.
Maana ukicheza ghadhabu ya Mungu itakuinukia. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie sana.
Yesu.
33. Are you ready? 33. Nisomee. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Huu mwaka ukijiona bwege na watu wanakuona bwege. Ukijiona mimi siwezi. Yaani kuna kitu cha chama. Sasa unakuona wewe ni chawa. Huu mwaka ujione mkuu na watu wakuone mkuu.
Amina.
Sijui kama naeleweka.
Amina.
Nitamilikishwa mafanikio adui wengi, sio mmoja.
Watakimbia. Amina.
Ni mwaka wa grace, ni mwaka wa neema, ni mwaka wa kuneemeshwa. Wakoma walineemeshwa, walikuwa na njaa, wakapewa neema ya kwenda kufanikiwa. Tulipowaona wana yaani tulipowaona Wanefili, yaani Wanefili mamtu marefu, anaweka panzi. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo jinsi utakavyojitabiria mwaka huu ndivyo utakavyokuwa.
Amina.
Nenda kajitabirie mambo makubwa, katabirie familia yako, watoto wako, biashara yako, katabirie maisha yako ya kila siku. Wewe ni mtu mkuu, uwe mkuu hivyo hivyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Amen.
Anything. Mungu anakataa mtu kumlilia aliyekufa. Ni dhambi. Kwa sababu unamlilia mtu aliyelala. Wakati wako umefika, ni wakati wake umefika. Yeye tunaanza kulia. Kwa sababu kama ukilia hajui, yeye anajua amelala. Ndio maana mwambie jirani yako, amka ulalae usingizi wewe. Piga kichwa hiyo, piga fuvu. Mtu anayelala lala hanaga maendeleo. Yeye ni kuanza kula na kulala na kupiga umbea. Ndio maana mwaka huu hutaki kushiba sana. Kula kidogo, waza maendeleo.
Amina.
Kula kidogo, waza nini? Maendeleo. Maana Mungu amedhihirisha ukuu wake. Kwa hiyo ni muhimu sana. Amka wewe ulalae usingizi, ili Bwana akuangaze.
Amina.
Kitanda unacholala kina pembe ngapi? 4. Chumba unacholala kina pembe ngapi? 4. Jeneza ina pembe ngapi? 4. Kaburi lako 4.
4.
Kwa nini unalala makaburini? Kwa nini unalala mpaka saa 7 huko kaburini? Najinyosha. Geuka hapo, sogea hapo basi Mariamu. Unasogea kaburini. Dunia si ni duara. Nenda kapambane kwenye dunia, utafanikiwa. Fursa ni nyingi. Fursa za baraka zako zipo. Mungu ameruhusu ufanikiwe, lakini maadui wamekupandia roho ya usingizi. Kuna watu wanalala mpaka kwenye biashara. Kuna watu wanalala kwenye mambo serious kama haya ya hekima za kiroho. Mtu anaanza kusinzia. Ila akiwa kwenye mpira mpaka jina linatoka la nani? Yanga! Na ma-t-shirt yake ameandikwa SportPesa. Unavaa t-shirt ya SportPesa unaenda pa kulala. Na imeandikwa pesa. Si uchane hiyo pesa ukanunue mandazi.
Sema nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema fire ya. Sema moto. Chochote ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako kipo. Shida haujaamua. Mafanikio na kuhitaji uwe wewe. Hiyo ulizaliwa na mama yako yupo, baba yako yupo, shangazi yako yupo. Usipofanikiwa hao hao ndio watakao kucheka. Pambana kama wewe ulete matokeo mazuri ili utafute watu wazuri kwenye maisha yako. Hauwezi kutafuta na watu wazuri ikiwa wewe hauna chochote.
Amina.
Watu ili wakutafute kwanza, badilika wewe.
Amina.
Unaanza kujipendekeza kwa watu huna chochote. Eti naenda kwa mama, naenda kwa bibi, umenikumbuka. Nataka nikwambie, ndio maana ndugu zako wakupigii simu kwa sababu huna hela. Tafuta pesa, watakutafuta wenyewe. Yaani tafuta pesa mpaka uje ujue lile gorofa ni la kwake, na ile shule ni ya kwake, ile kampuni ni ya kwake, zile gari ni za kwake, zile biashara busy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anaongeaga na nani? Anaongeaga na nani? Wakikubahatisha unaongea tu, kuna nini? Ndio tunamaliza hivyo. Sasa wewe eti hata mwaka huu kamiliki hela kwa jina la Yesu. Kamiliki pesa kwa jina la Yesu. Say I make money, I make your money. Amen. Pata pesa. Walokole wengi ni maskini kwa sababu masaa 24 wako kwenye maombi, la masandarabo, la masandarabo, hana pakula. Tenga muda wa maombi, tenga muda wa kutafuta pesa. Pesa na maombi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unakuta mtumishi ana upako hana hela, ila akisema fire, pepo zinadondoka, pakula hana. Haleluya!
Amina.
Yaani ili kusudi viwe sawa, upako na pesa. Eti nitakufunga mimi kwa jina la Yesu. Unaweza ukanifunga rohoni nikajifungua kimwili, hela ninayo.
Amina.
Tafuta pesa mwaka huu. Usikae sana kanisani. Maandiko anasema basi tafuteni ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtazidishiwa. Hakumaanisha hivyo. Tafuta ufalme, tafuta na hela. Utoe. Ili Mungu akubariki utoe. Maana yake kutoa ndiyo mlango wako wewe kubarikiwa. Maandiko anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Mikono mitupu hailambwi.
Amina.
Ukitaka upate mdada mrembo, pesa. Ukitaka upate si maisha mazuri, pesa. Ukitaka ulale sehemu nzuri, pesa. Pesa ni ya muhimu. Na mwaka huu pambana kufanya kazi halali, uwe na pesa katika jina la Yesu aliye hai. Maana hata ili Mungu akubariki, toa sadaka. Haleluya. Sema Yesu nisaidie sana.
Yesu nisaidie sana.
Sema Yesu nisaidie sana.
Yesu nisaidie sana.
Fanya kazi halali. Kuna kazi nyingi. Unaweza kuuza juisi, kauza maembe, kauza karanga, ukafanya nini. Kazi yako ni nyota yako. Hata kama mmepanga wenye maembe wote hapa, kama ni nyota yako utauza tu na wateja watakuja wengi. Mwaka huu nitafundisha sana kutafuta hela kanisani.
Amina, amina.
Watu tunawaombea hata mbarikiwe. Tunaona tu nywele zinapungua kichwani. Haleluya. Haleluya, mbarikiwe. Pokea nguvu. Lakini kama una pesa, pepo, alana, fire, ukitoka hapo unaenda pakula. Sema amina, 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 amina. Sema fire. Tafuta pesa. Na hata wewe kama ni mrembo, mdada mrembo, unapendeza, unavutia, kama hauna pesa ni bure, utafubaa tu. Kwa sababu ukitaka spray ni hela, ukitaka wanja hela, makucha yenu hayo mnaompuzia Mungu mnawekea tena kucha zingine ni hela, nywele hizo ni hela, hata urembo unahitaji pesa.
Sema Yesu nisaidie sana. Sema Yesu nisaidie sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 18 na ule mstari wa 8, maandiko yanasemaje? Nisomee mara moja. Sema nafunguliwa zaidi. Sema tena nafunguliwa zaidi. Maandiko yanasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Amen. Amen. Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako hivi leo, maana utamkumbuka Bwana Mungu akupae nguvu za kupata nini? Utajiri, ili alifanye imara agano lake za kupata nini? Utajiri. Nguvu alizokupa Mungu kazitumie kutafuta pesa. Nguvu alizokupa Mungu, maarifa aliyokupa Mungu katumie kutafuta pesa, ili unapomkumbuka azidi kukuongezea na kukubariki.
Amina.
Maandiko anasema rafiki wa masikini ni masikini, rafiki wa tajiri ni tajiri.
Amina.
Ndio maana leo unafaa, yani wanasema kwamba ukiwa una pesa mpaka nzi zinakufuatilia, zinakuwa zinazunguka tu pale pale. Ukiona chooni kana wewe unakapuliza kapo tu, kapo tu. Sema amina. Sema naishinda roho ya umasikini kwa jina la Yesu. Sema ewe roho ya umasikini, ninakuvunja vunja, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Hauwezi kufanikiwa kama huna agano mwaka huu. Zaburi sura ya 50 mstari wa 5 na wa 6. Watu unaoona wamefanikiwa sana wana maagano. Watu unaoona wanabadilisha magari, wanabadilisha majumba, wanabadilisha Dubai, wana maagano wenzake. Ukishindana na mtu mwenye agano utaumia. Na wewe lazima uweke agano ili Mungu akufanikishe. Anasemaje? Zaburi.
Waliofanya agano nami watadumu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye
Amen.
Amina.
Rudia kwa pamoja.
Wakusanyeni wacha Mungu
Sema amina. Hauwezi kufanikiwa kama hauna agano. Kama hauna agano hauwezi kupiga hatua yoyote kwenye maisha yako. Mwaka huu weka agano. Anza leo kuweka agano la kumtumikia Mungu, agano la kumtolea Mungu. Kuna agano pia la fungu la kumi, usiliache. Weka agano la kumtolea Mungu kila mwisho wa mwezi. Weka agano la kutoa, la kuja kufagia hata kanisani. Weka agano la kuja kuosha hivyo viti. Weka agano la kuja kusafisha vyombo hivi. Weka agano la kuja kupalilia kanisani. Hayo ni maagano. Weka agano la kuja kudeki vyoo vya kanisa.
Weka agano la kutoa chochote kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa wiki madhabahuni. Wanaokushinda wana maagano tayari, wewe huna agano. Mbingu zitatangaza haki yake, maana Mungu ndiye aliye naye hakimu. Mbingu ni nini? Hayo mawingu nayoona yanatembea yanaenda. Yanaenda. Kwa hiyo kama huna agano, hata kama ukienda Morogoro, Arusha, wapi, kufanikiwa sio rahisi. Si mawingu yanapeleka taarifa zako. Ukiwa na agano, hata kama ukienda Mombasa, wingu linatambulisha ule mji. Kuna mtu wa Mungu hapa, msaidieni. Unashangaa na inuka tu mtu kukusaidia kimaisha. Sio, naelewa wewe. Sio pesa madini makofi mimi hajailalamika maisha. Akilia tu mawingu yanakasirika, yanamwamsha mtu mmoja, peleka hela kwa fulani. Si ana agano? Ndio maana ukiwa na agano hauhitaji hata kuomba, unamwambia tu Mungu, agano langu lifanye kazi. Na unapopata agano, unapofanya agano na Mungu, lifanye agano kwa uaminifu. Sio unafanya leo naacha, kesho naacha, leo naumwa, kesho na njaa, si niko hivi. Hauwezi kufanikiwa kirahisi. Mungu anataka uwe mwaminifu kwenye agano lako. Na agano huwa linatolewa sadaka ili liendelee kudumu. Una agano gani wewe? Mungu ni Mungu wa maagano. Ili Mungu akukumbuke lazima uwe na agano. Una agano gani? Agano lenyewe lina la kukumbushwa. Mungu atafanya nini? Hamna maagano. Mchawi anayekushambulia wewe ana agano. Katoa sadaka mwanadamu, wewe utamshindaje? Huna agano. Dawa ya jino ni jino, dawa ya moto ni moto. Leo unataka ufunguliwe na kwa mganga ulienda ukatoa hela we eti upone. Utaponaje? Mpaka hiyo sadaka ilete madhabahuni. Hela toa madhabahuni. Amen. Wangapi wako tayari kuweka maagano hapa? Njia ya kufanikiwa ni haya anayokuambia uyafanye. Utaishia kuomba tu, lakini hakuna matokeo. Hata Ibrahimu, ili Mungu amrithishe nchi, amrithishe utajiri na baraka, alimwambia weke nini? Agano. Kitabu cha Mwanzo. Unafikiri Mwanzo 15 mstari wa 6. Come on. Mwanzo 15 mstari wa 6. Are you ready? Genesis chapter 15. Verse what? Verse 6. Verse 6 and 9. Umeshafika?
Amina.
Tusome twende.
Akamwamini Bwana,
Akamwamini Bwana.
naye akamhesabia ya kwamba ni kuwa haki.
Ehe.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana.
Nikupe nchi hii ili uirithi. Ehe.
Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Unaona, nipeteje kujua ya kwamba nitairithi? Mungu akamwambia 9. Ehe.
Akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi wa kike wa miaka 3 na kondoo wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
Unaona? Yaani ili kusudi Ibrahimu alithishwe zile baraka, anaombwa kwanza nini? Sadaka. Ili kusudi uwe mtu mkuu lazima ufanye kitu. Leo kuna waimbaji wanaimba nyimbo za Bongo Flava. Yaani huo wimbo ukipigwa huko mtaani kuangia kuzimu huo wimbo.
Garment. Aliweka agano la kunitolea Fanta moja ya mafuta na kilo ya sukari mbili, kilo 2 za sukari. Alikuwa anatoa kila wiki kama mama alivyosema sabuni. Akawa anatoa kila wiki, analeta kila wiki. Anasema siku moja alienda ofisini kwake akuuza. Hali ilikuwa mbaya. Kumbe Mungu alikuwa anamjaribu. Akaja Jumapili kama hapa, hana hiyo sabuni. Hana nayo mafuta, hana hela. Kaza sasa Mungu nafanyaje? Wewe ndio mwenye agano, napataje? Napataje? Anasema ibada ilipoisha irudi nyumbani, kwamba anaenda kwa imani nyumbani akaniletee. Yaani sema kwamba napotoka kwa kanisani nikamletee baba sabuni na nilifanta mafuta na sukari ili nimpe. Alitumia tu imani ya kusema ngoja niende. Alipoenda akapiga magoti akamwambia Mungu, unaheshimu agano uliyefanya agano na Ibrahimu baba wa imani. Mimi nimeweka agano lakini sijauza, nifanye nini? Wakati anaendelea kunung'unika pale, simu yake ikalia message. Akutana na 100,000. Namba ngeni, haijui ilikotokea. Ile pesa akaipigia ile namba kuuliza, si ana hofu. Anapiga, anaambiwa namba haipo. Namba haipo. Zaidi ya mara 20 namba haipo. Akatoa ile pesa, akaleta ile, akaja kutoa sasa ushuhuda. Akatoa sukari ile na sabuni, hivyo akarudi nyumbani. Ile pesa akatumia mahitaji yake, na kuanzia hapo aliuza, akafungua na ofisi nyingine 5. Ile namba alikaa miezi miwili anapiga, anaambiwa haipo. Haipo. Unaona malaika wanavyofanyaga miujiza. Maana huenda hiyo pesa kuna mtu aliamriwa atoe. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Alafu asipatikane tena. Hata uliyetoa, uliyeweka agano, utaniambia miujiza itakayokufuata. Wewe fanya hiki kitu kwa moyo wako mmoja na usisukumwe. Yesu makofi mengi. Uliyeweka agano. Usihangaike kuomba maombi, usihangaike. Ukipata shida, usihangaike. Wewe fanya tu hivi. Mungu.